Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, nafikiri unamkumbuka vizuri kijana Omari ambaye ni ndugu yake na Mbosso. Tulikuletea hiyo update kupitia Bongo Touch na nafikiri pia wewe pia uliweza kuitizama na mliweza kuenjoy, lakini pia mliweza kutoa comment zenu. So maoni yenu yameweza kutufanya sisi tuendelee sasa kujaribu kumfuatilia vizuri ili tuweze kupata update zaidi za Mbosso, lakini pia tuweze kufikisha kile ambacho yeye anatamani kukipata kupitia Watanzania, lakini kupitia watu mbalimbali ambao wako karibu na Mbosso, huenda wanaweza wakaguswa na hiki ambacho ameendelea kimekuwa ni kilio chake. Nikukumbusha kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii kwa sababu mara nyingi huwa tunakuletea update. I go by the name JS and always nakwambia Bongo Touch is my family. Ili kuwa familia ya Bongo Touch, we subscribe hapo tu ili kupata update zetu. Kijana Omari, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Kwema.
Kwema.
Mara nyingine tena tunakutana tena na tulipiga story mara ya kwanza kabisa, unaweza ukatizama kule kamera. Tulipiga story mara ya kwanza kabisa na ukaweza kutuambia vile ambavyo unamtafuta Mbosso, unaelewa, na watu wengi wengine wametoa ushauri na wengine wameweza kutamani kukuona wewe ukiwa karibu na Mbosso. Kwanza mambo yanaendaje?
Fresh, namshukuru Mungu, mambo yanaenda fresh.
Okay.
Yeah.
Na sasa baada ya kufanya hizi interview mbili tatu, labda kuna mwamko wote ambao umetokea?
Baada ya hizi interview ndio kuna lolote limepatikana, lakini alijaweza kunifikisha mbali sana pale ninapopahitaji kukutana naye, yeah, hivyo.
Okay. Kitu gani labda ambacho kimeongezeka baada ya kufanya interview na Bongo Touch?
Kwanza kilichoongezeka, kwanza imeenda mbali, ya imeenda sehemu yenyewe, lakini bado yani mimi ninachohitaji ni mpaka nikutane naye mwenyewe. Ndio.
Sawa. Tulifanya naye interview, nafikiri mlitizama kama ambavyo nimewaambia, na lengo lake kubwa ni kukutana na Mbosso, na kwa sababu lengo lake ni kukutana na Mbosso, ndio maana tumeamua sasa kuendelea kufanya kile ambacho kitakuwa ni jitihada zetu sisi Bongo Touch na mimi kama JS, ili tuweze kufikia malengo ambayo yeye anatamani kuyafikia. Na pia baadhi ya Watanzania wamekuwa na mashabiki mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao na kusema kwamba huenda anadanganya. Lakini siku ya Valentine nilikuona umekuja pale Mlimani City. Tukio zima lilikuwa ni la Zuchu na wewe ukafika pale Mlimani City. Lengo lako haswa lilikuwa ni kukutana na Mbosso bila shaka.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Na ilikuwaje sasa, kwa sababu kuna video ambayo nimeipata, nafikiri pia na unaweza ukaitizama hapa kupitia Bongo Touch. Ni short video ambayo inamuonekana kijana Omari ambaye ni ndugu yake na Mbosso akimgongea mlango Mbosso wa gari, lakini naona mafanikio hayakuwa makubwa sana. Ilikuwaje kwanza, unaweza kutusimulia kwa ufupi?
Kipindi alipokuwa anaingia, yani alipokuwa ameshuka kwenye gari lake anaingia ukumbini, watu walikuwa wengi, walikuwa wamemzunguka, afu alikuwa na ulinzi. Kwa hiyo jinsi ya kumpata ilikuwa ni ngumu. Ya, lakini tulionana pale. Ya. Sasa ile ambayo unaona nilikuwa namgongea mlango, dirisha pale, ile alikuwa anatoka.
Okay.
Ya, alipokuwa anatoka watu walikuwa washapungua, maana ilikuwa ni asubuhi, ile ilikuwa mida saa 10 ya.
Yeah, alfajiri. Yeah.
Kwa hiyo alipokuwa anatoka watu walikuwa yani walikuwa sio wengi. Kwa alikuwa mwenyewe ndo nikachukua jukumu la kwenda kumfuata kule. Kufika paka pale, kiukweli kama ulivyoona, ya niliita sana, nikagonga kidirisha pale, nikagonga gonga na kioo pale, ila haikuleta maana. Gari likawa limeondoka kama unavyoona vile. Ya.
Na ile mara ya kwanza alikuona?
Tulionana. Ya, tulionana.
Ikawaje sasa baada ya kukuona?
Ya, pale tuliangaliana kama muda kidogo hivi tuliangaliana, lakini mimi sikuweza kumfikia pale kwa sababu walikuwa ni watu wamemzunguka, walikuwa ni wengi. Alafu kingine alikuwa na ulinzi. Ya, ndio kilichonifelisha hicho. Ya.
Na ulipoangaliana naye sasa, ule sekunde kadhaa ambazo uliangaliana naye, labda ulijaribu kuita jina lake?
Ya, nilimuita. Ya, nilimuita sana. Sasa sijui kama alisikia, maana palikuwa pana watu wengi. Sasa sijui kama alisikia, sijui, sasa nikasema labda alisikia, kumbe hakusikia. Ya.
Sawa. Kumekuwa kuna kasumba ambayo watu wanasema kijana hapa Omari anadanganya, sio ndugu yake na Mbosso wala sio mdogo wake. Sisi alituambia kupitia hiyo interview kwa mara ya kwanza, na sisi tulikuwa tuna mashaka, lakini kadri siku ambavyo zinazidi kwenda tunaona sasa kweli Ukaribu ni mkubwa sana. Unaweza ukawahakikishia vipi sasa watazamaji wa Bongo Touch, lakini pia Watanzania ambao wanakufuatilia kwamba bana, mimi Omari kweli ni ndugu yake na Mbosso?
Ya, uthibitisho upo, unaweza kuonyesha cheti labda cheti changu cha kuzaliwa. Ya, ndio.
Okay. Sasa hapa ndo inatufanya sisi tuendelee kuifuatilia hii story na tuendelee kuwa na kijana Omari. Tutakupa update zote kuhusiana na huu ukaribu ambao umekuwepo ni mkubwa sana, ni ndugu yake. Na unaweza ukatuambia labda cheti kinapatikana wapi?
Ya, cheti kipo nyumbani, ila kikihitajika mimi nitakileta.
Ni nyumbani kabisa Kibiti?
Ya. Ya.
Okay, au kutembea nacho?
Sijatembea nacho, lakini kama itatokea ni kuonyesha mimi nitaagiza na kitafika. Ya.
Okay. Sasa huo unaweza kawa ni uthibitisho. Labda kuna kitu kingine ambacho uko nacho ambacho labda kinaweza kikawathibitishia Watanzania kwamba kweli we ni mdogo wake na Mbosso?
Ya, kingine labda ni picha tulizopiga tukiwa nyumbani. Kuna picha tulizopiga tukiwa nyumbani zipo.
Zipo.
Ndio.
Na labda uko nazo hapa na zenyewe zipo Kibiti?
Zote zipo kule kwa sababu mimi kipindi nakuja huku nilikuja mimi mwenyewe tu.
Okay.
Ya.
Yaani uliinuka kama vile unakuja kumtafuta na utampata.
Ndio.
Okay. Kitu gani kingine ambacho unaweza ukawaambia Watanzania ambao wanakufuatilia?
Kingine nawaambia tu endelee kufuatilia ya mpaka mwisho atakuja kujua ukweli wenyewe.
Okay.
Ya.
Sawa. Na pale Mlimani City kulikuwa kuna waandishi wengi wa habari. Labda kuna watu ambao walikushika mkono wakafanya interview na wewe ili mradi waweze kufikisha ujumbe wako kwa Mbosso.
Ya, nilifanya interview nyingi pale.
Okay.
Ndio.
Okay. Lakini baada ya umeziona labda wameziposti au ndo basi tena hawajafanya chochote?
Ya, baadhi nimeona wameposti, wengine sijaziona. Ndio.
Okay. Na ulipokuwa unafanya nao labda wengi wanaamini kwamba wewe ni mdogo wake na Mbosso au wanahisi unadanganya?
Wanaamini, ya, wanaamini ndio maana nafanya jitihada ya kumtafuta. Yaani wengi wanaamini, ndio.
Au kwa sababu tu umefanana naye ndio maana inawafanya wao pia wafanye interview na wewe?
Sijajua, lakini mimi ninachojua wanaamini kabisa, wanaamini, ndio.
Okay. Sawa. Watazamaji wa Bongo Touch, kama ambavyo niliwaambia, kwa sababu swala limezidi kuwa kubwa na mimi nikasema hapana, kwa nini nisiendelee kuzungumza na kijana akafikia malengo yake. Lakini pia kwa nyinyi ambao mnatizama kupitia Bongo Touch, wanafamilia wetu ambao mmekuwa mkitupa support since day one, kijana huyu kilio chake kikubwa ni kumfikia Mbosso. Tumeona mashabiki mbalimbali ambao wanakuwa wanawashabikia wasanii wakubwa na vitu kama hivyo, wanakutana nao. Sasa inakuwaje kwa kijana ambaye ni ndugu yake na Mbosso, ambaye yeye ametuambia ni mdogo wake pia na Mbosso, ingawa tofauti ipo kwa mama tu. Mbosso mama yake ni mwingine, lakini pia Omari ni mama yake ni mwingine, lakini wameshare baba mmoja. Kuna namna ambayo anaweza kaifanya Mbosso labda kwa kumsaidia kijana, au wewe unashauri nini? Kwa sababu nimekutana na maoni mbalimbali kwenye video ambayo tuliiposti sisi, watu wamesema kwamba kijana achape kazi na vitu kama hivyo. Sawa, kijana pia anachapa kazi. Nafikiri kwenye video ambayo inafuata tutakuonyesha kile ambacho anakifanya kijana Omari. Anapambana sana, sio kwamba hafanyi kazi. Kwa wale ambao mlikuwa mnatoa comment mbalimbali kupitia video ambayo sisi tuliiposti, kijana anafanya kazi na anapambana haswa. Kwa hiyo tutakuonyesheni sehemu ambayo anaishi pia na sehemu ambayo anafanyia kazi. Sawa, kijana Mbosso, kijana Omari, mpaka nataka niite kijana Mbosso, kijana Omari. Ukitembea sasa mtaani, kwa sababu tayari watu wanafuatilia video zako kwenye YouTube huko Instagram, baadhi ya Watanzania ambao unakutana nao, labda kuna maneno gani ambao wanakuambia?
Wengi wananishauri, kwa ambao nakutana nao wengi wananishauri. Ya, endelea kumtafuta utampata, endelea kumtafuta utampata. Ya, mimi mwenyewe sijakata tamaa, endelea kumtafuta. Ya, ndio.
Okay. Na tunafikiri Mungu atakusaidia pia utampata.
Ndio, mimi naamini Mungu atanisaidia nitampata.
Okay.
Ya.
Sawa. Mtazamaji wa Bongo Touch, endelea kubaki na sisi kwa sababu tutaendelea kupa update ya kila kitu ambacho tutakuwa nacho kuhusiana na Omari, lakini pia utakuwa ni ujumbe tosha kwa Mbosso Khan Mshedede, mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana kupitia lebo ya WCB. I go by the name JS, nikukumbushe kusubscribe na kunifollow kwenye mitandao yote ya kijamii.